Mchezo ulikuwa mzuri, lakini kama nilivyokuwa nazungumza mwanzo kwamba mchezo ni mgumu, lakini tutatengeneza plan ya kuja kuhakikisha kwamba tunacheza mchezo ambao utakuwa mzuri kwetu na salama. Lakini tumetengeneza plan. Mpira ulikuwa kwa upande wetu ulikuwa na mipango, lakini hatukuweza kupata nafasi. Tulipata nafasi moja kipindi cha kwanza ambayo tukuitumia vizuri, lakini kwa upande wetu game ilikuwa nzuri kwa sababu wachezaji wangu walicheza muda wote, discipline ya mchezo ilikuwepo karibuni dakika zote mpaka imepelekea kupata hizo kona tatu ambazo walinzi wangu hawakuwa katika umakini, wameitumia hiyo nafasi, Yanga ameweza kupata goli katika dakika hizo za lala salama, dakika 87 kama sikosei, imepelekea kupoteza mchezo huu. Lakini nawapongeza wachezaji wangu kwa kucheza kwa discipline kubwa na kuweza kuzuia na kushambulia vizuri na kucheza kwa mipango hiyo. Kusema kweli, nawapongeza wachezaji wangu.
Swali matatu kwa mwalimu.
Mwalimu, unafikiri Yanga
Mechi ya leo nilijipanga vizuri kwa sababu wachezaji wangu katika mchezo wa kwanza, kusema ukweli, ambao hata mimi mwenyewe mpaka leo bado nashindwa kuelewa ni nini kilinikuta. Ndio maana Waswahili wanasema ukimwona fisi ikateleza kwenye kichuguu ujue mvua ilikuwa kubwa. Kwa hiyo mimi mwenyewe mchezo ule kusema kweli sijauelewa mchezo wa kwanza, lakini nafikiri timu yangu sio mbaya, timu yangu ni bora, na unaona hata leo nimetoa wachezaji sita, nimeingiza wachezaji wengine na bado nina kikosi ambacho kiko imara zaidi. Kikubwa ni discipline ya mchezo leo ilikuwa nzuri kwa sababu wachezaji wangu walikuwa wakifanya principles zote zilikuwa ile utaratibu wa kurudi kuja kulinda ulikuwa uko mzuri na kwenda ulikuwa uko vizuri. Kwa hiyo Yanga kama Yanga nimewaona walivyocheza karibuni mechi yao ya kwanza, na tumekaa tukaangalia jinsi wanavyocheza. Nilikuja kuiona mechi yao ya hapa ya Prison. Kwa hiyo tukaamua kukaa na kutengeneza hiyo plan ambayo imetusaidia kuja kuidhibiti Yanga. Lakini nasema leo Mungu tu amepanga hichi tulichokipata, mimi nashukuru, lakini naenda kujiandaa vizuri, ila naamini Mbeya City itakuwa bora kwenye michezo inayofuata.
Coach, umekuja mashariki huku.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.